Baadhi ya wananchi walioshiriki tukio hili la mazishi wameeleza namna vifo vya watu vimewaacha na majonzi makubwa.
Ona tukio wakati binamu yangu akitoka nje, watu wakipisha hodi, wakati anatoka nje ndio akadondokea chini ya mlango, na watu wale waliofika ndio wakadondoka kwenye veranda.
Tuna uchungu sana kwa vifo ambavyo vimejitokeza ndani ya miezi hii miwili. Tumeshapoteza binadamu takriban watu kama 6 mpaka hivi leo. Kwa hiyo hii hapa ni kutokana na hususani radi.
Nilikuwa kijiweni pale Lupande Kati, nikasikia tunapigiwa simu kuna ndugu zetu wamekufa na ajali ya radi, ambayo mimi mojawapo ni shemeji yangu aliyekufa. Moja kwa moja tukaja hapo kuangalia, tukakuta wameshakufa.